Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Yeah, vipi wasee? Bado naendelea siku bana, nimeenda trip kadhaa kama trip ngapi hebu nione. Trip nne. Niko trip ya tano saa hii, ya second last maybe ama last sijui. Depending na traffic na time male. Hapa hivi Monticello. Nimalizia video nyingine hapa hivi some time back. So naingia next two loads maybe. Alafu nimalize siku. Bado kuna baridi bana, bado tuko minus temperatures bana. Tuna show. Haja improve sana leo. Tuko minus mbaya. Minus 14 bado. Unaona? Leo tuna bahati leo. Leo tuko minus the whole day. Hii ni Celsius by the way. Celsius. Si Fahrenheit. Fahrenheit kama 14, hata ni Fahrenheit ni ngapi? Ndio show sahi sahi. One of those days, man. 7. Single digit 7. Minus 14 by the way. Minus 14 Celsius. Baridi deadly. Unamwaga maji hivi na freeze immediately. Kama few seconds. Bora gari inakimbia bado. Nalemewa kiasi lakini tuko poa sana. Unajua awe ka fuel ya hapa hivi kwa additives. Ndio iban poa. So tuko na hiyo winter blend fuel. Toka nje kidogo mazee, na freeze ni aje mpaka uso. Lakini poa tu. Tasukuma bado. So huku ni Monticello mashambani na nakiingia kwa highway hapa mbele kidogo. Actually hapa si Monticello, inaanzia hapa hivi. Sahau. Monticello 14,555 population. Sasa wanaishi hapa ni 14,000 population ya Monticello. Bado ni mashambani kiasi, si tao tao sana. But kuna section ya tao. 14,000 is a good number. At least wale wanaishi hapa kama residents. Kuna wale visiting hatuhesabu kama mimi leo na visit. Niko hapa inaitwa US Highway 25 North. Last time tulirudi hivi nikidump, sasa napanda hivi juu nikirudi. So nimwacha ni record nyingine saa hii traffic haijashika sana. Lakini kuna baridi ni aje. Wa leo mazee sijui. Toka nje mazee kama miwani kama hata sioni mbele. Chini kama naweza wipe kidogo ikuwe clean. Nataka clean clean ma lights ndio zionekane, juu ziko white, hiyo snow snow hiyo na chumvi. Kuna mtu ananiona? Iko poa hapa hivi. School Boulevard. Hawako creative. Na shule huko inaitwa School Boulevard. Sasa wako, they are not creative at all. Shule iko huko hivyo. School Boulevard. Weird. Oh, light imeturn green. Sasa sijai notice bana. Nini bana mimi leo nimelala. I'm sleeping on the job. So naingia hivi naenda towards Minneapolis. Naona ndio hii hapa hivyo inaitwa North Minnesota Highway 25. Hiyo sign ya blue kama mnaiona, sijui kama mtaiona. Nataka kusema hivyo. Hapa ni Dundas Road, Dundas. Dundas. Si Dundoch, Dundas. Jina common sana hiyo Dundas by the way. Ni kama last name ya mtu. Unajua mazee wasee usahau jina, kuna jina kama Anderson, hiyo ni last name. Erickson ni last name. Erickson ni jina ya huko ma Swedish, Norway, Erickson. Ndizo majina Anderson, Peterson. Hizo ni last name, si first name. So kama jina yako ni Anderson, una oniwa na mtu. At least Albert, Albert ni first name, Prince Albert, hii ni first name. Charles ni first name, kama hizo. Unaona? Charles the Fifth. Kana mgari wa DOT, usikie. Kana pickup truck. Tumekimbia leo. Huyu dem ndio ule 254 LLC. Dem mmoja hapa na dump truck aitwa Caro. I wish naweza bring social media ongea na nyinyi, sijui kama si labda sio time. Unajua si kila mtu ako willing kuongea kwa interview bana. Nyinyi msaba mjuagi hivyo. Ni hard kiasi. Minneapolis St. Paul 94 East. Naingia hapa hivi.
So naingia freeway hapa hivi 94 East. Hii ni exit ramp from 25, alafu naingia kwa freeway. Ah, kuna baridi leo. Kenani. Huwezi feel, sijui nitakwambiaje. Ina dip leo, kesho ita improve kidogo tu. Itakuwa sijui ni ngapi, hebu nione. Nataka ku analyze. Leo ni minus 14 saa hii. Alafu ita improve usiku labda. Ama ni kesho, hata sijui ni when. Kesho ni minus 13. Alafu minus 8 on Saturday. Alafu Saturday ni minus 1, Sunday ni 2 degrees at least for only a 2 days. Ama tena irudi minus tena. Tuna bahati mazee. Takula njema mpaka sijui ni lini. Niamua kuchange nini yangu yote hizi kwa gari hapa hivi to Celsius ama centigrade. Ndio make sense kwangu. Juu Fahrenheit inanidanganya. So niko empty hapa teketeke. Highway speed ni 70 miles an hour, naenda 68. Naweza enda 70 pia. Monticello 194. Nataka kuchapa mzigo moja at least ni hii na ingine moja. Itakuwa poa hivyo, nimalize kama 4:30 hivi ama 5. Juu nianza kama 7:45 ama 7:30, 7:45. Karibu 8 hivi ndio nianza job. Ikiingiana saa ikataa pia poa. No complaino. No bueno. Sijui namaanisha nini no bueno. Naisema tu. No problemos. So mama kurudi kama GoPro for the last time. Hizi GoPro ziko hapa hizi za phone. Hizi 12 11 11. Zinapatiana 11 3. Najua who I'm giving anyway. So kama uliniomba sasa umechelewa. Kuna mtu aliniomba last year. Amengojea sana by the way. Niambia upgrade ni wa consider. But then muenda na first come first serve basis. Sikuwagi na discriminate. Ukiniomba ukisahau nimeweka list yako. Ukifika hivyo nakupatia. So kuna wase already wako mbele ya nyinyi wote. Wala niomba saa hii. So ndabaki na hii 12 junior wife si yangu, but nimebuy yangu 12 na 13. Alafu na change vitu around. Maybe ndaweka 13 hapa, 12 pale, 12 hapa. Alafu maybe baadaye nikiona kama inaingiana naweza buy DJI ile tungaje DJI Action 5. Naweza buy soon. Ukiona hii video 3 years from now mtasema, "Oh, that was so old. Action 5." Naongea juu ya present day saa hii by the time na watch hii video. So niko freeway teke teke. Wasa nijui by the way jina langu ni Albo. Kuna wasa wamekam new subscriber karibu sijui ni so tano. Niko naishi Kenya, nizaliwa Eastleigh. Nikaraiziwa hapo Eastleigh section 2 hivi, kitu kaa hiyo. I think it was section 2 ama second section, section 2. Section 3, section 2. Karibu na ile Moi Air Base. Nigro karibu na maplane, dream yangu ilikuwa kuwa pilot. Nikaenda chuo, sikuwahi toboa hiyo dream. Hiyo dream ilidie. Nikakuja kusoma hapa States kama business administration, it never worked out. Nikaanza kuingia mambo ya trucking. Nikaanza kufanyia multiple hauliers, hapo ndo niliingia mambo ya trucking. But then from background, upe na magari, period. Anything iko na engine, hiyo ni kitu yangu. Yani mimi ni msee, I'm a car guy, truck guy, anything automotive, train guy, plane guy, anything na move. Hiyo ndio kama hobby yangu, napenda hivyo. Nikapick art fulani ya recording pia makamera na nini from my dad. You grow up, my dad had a camera, ilikuwa hii kaa DSLR, ile big ile, ina malens na kila kitu. So tukienda mahali, because he wants to be on the picture, alikuwa ananiwacha mimi nipige picha. Ilikuwa ile ya film ile. So every time yeye akipiga picha anaharibu kama out of sijui 32, anaharibu picha kama hata nusu ya hiyo. Mimi nikipiga picha na get ile na nikala kufocus poa na kila kitu nikanail. I didn't even know what I was doing. I was just trying to find the best setting ya piga picha. Mahali naona inakaa poa. Nililearn hivyo sasa. So kusema when I have money in the future nitajinunulia kamera yangu. I did that.
My first camera ilikuwa Canon T2i. I think ni hivyo. Inaitwa Canon, inaitwaje? Canon Rebel T2i ilikuwa my first camera. Bado ina exist by the way, nilipatia mother in law. Kamera ya pili ilikuwa inaitwaje? Canon something. Kuna Rebel, hata nimesahau. Ilikuwa hii ya Casey Neistat. Inaitwaje? Sikumbuki jina. Alafu nikaona hii haitoboi sana hii mambo ya kuwa na Canon. Walichange Canon ikakuwa too expensive. So what I did, nikaanza kudidi, huyu msana ana drive vibaya, acha nimpite bana. Nikaona story ya Canon hii sitaki bana, acha niingie Sony. Nikaingia Sony. Sasa siku hizi moga Sony shooter kwa nini make ya camera ni Sony siku hizi. Canon is too expensive. Acha nipite huyu msee. Ana snow mingi hapa ananigonga gonga. Hiyo ndio a little bit of history. Mambo ya trucking nimeanzia multiple hauliers, Mercedes Benz Actros. Come States, nikam na green card. Nikachukua license nikaanza kudrive truck. Alafu ndio hii mpaka leo mu drive truck. Bado mu pull ile sema ile tractor trailer combination, but hii ni side dump. Leo niko job kwa sub zero temperatures by the way, minus 14 leo. Celsius minus 14. Fahrenheit ni 7. I think kwenda minus akawa double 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 kitu kaa hiyo. So ni minus 14 leo Celsius. So leo ni baridi sana. Inakaa siku ya kawaida by the way. Kutoka nje 5 minutes hivi una freeze maboringo. Ni aje? So ndio hiyo bana. So nikaamua kuanza ku drive truck, nika watch video za Ibra, nikaona acha ni inspire watu. Wala hawajaiona kitu kama hii. Ni ile tu ni learn something about YouTube. YouTube is about sharing yourself, expressing yourself. So because Moga najua mambo ya camera na mu drive truck, nikasema how do I implement the same things at the same time while still making money? Mi sijaiomba msee do yoyote by the way. Kama kuna msasha donate kwa channel, thank you. Hii ni kwa hao wenyewe wameamua hivyo, it's for their own will. Wameamua ku support Maisha States community. Wana donate. Kuna wasao donate periodically. Ma super chats na nini, nashukuru sana by the way, so na support. Kuna swali nilibuyia coffee some time back. So ndio hivyo bana. Nakoga hivyo. Na support movement. Sijaiomba msee do. I just share my life. Hopefully uko inspired wewe. Sababu niligundua kitu moja, ukiona msee anadu kitu ile wewe unadu, yani even if you never thought about it. Mimi nikiona msee black billionaire na feel saa ingine seeing is believing. Sababu najua kuna vitu mob ziko against watu weusi. So musema even in my small victories, kiwa drive truck yangu hii. Si kwanza na hii truck by the way, it's a journey, nimekuwa for a long time. But sasa naweza share hii truck na nyinyi. Ukiwa nikidrive, somebody could be inspired to do the same thing. Sijasema ati I've never claimed that ndakubring hapa hivi nikupatie license ama job. Sina hiyo capacity bado. Kuja States bado ni solely Department of Homeland Security, I think, ama ni gani? Ya immigration. I have nothing to do with that. Ni ile kuja hapa na green card, unipigie simu, tutakuwa na discussion moja healthy. I can help you navigate some things about life ya States. Ndio kichaitwa Maisha States. Hiyo si maisha, ni maisha yangu specific, ya kila mtu. Ni kama nimename jina appropriately, Maisha States, ikusaidia wewe ku navigate life states. Kama umekuja hapa, kama hujakuja, uanza kuona vile utajipanga, uanze kuprepare, uko inspired, ujue whatever you do. Kuna wase wana bigger dreams than me, na understand hivyo. Mimi na limitations zangu, zile kwa limitations zangu, they could be your strength by the way. Same thing, just like your strength could be my limitation, back and forth. So ukiniwatch kidu hizi vitu na drive truck, unakuwa encouraged, unaona, hey, kama Albo anafanya hii kitu, I can do it too. Una drive kwa highway kama hii ya 3 lane interstate 94 East. Mbona sasa? Ndio hiyo sasa. Sijaiomba msee do by the way. I'm sorry, sijaiomba msee do yoyote. Never, never ask anybody for money. Mu create free content. Unless nianze kudu kama mniambie nichukue course fulani, ile itani cost money, then I have to recover that. But nobody has ever suggested that. Mudu tu hii video kwa ile my own will. I like sharing.
So ni kama vile hiyo theme ya YouTube, self broadcasting. Siringi by the way. Unaweza fikiri labda naringa, sikuringa. Nikiwa show tu exactly I like recording. Muone na wakati na kamera moja hapa, ingine pale mbele, ingine hapa nyuma. Muone dashboard hii view, munione nikiongea na muone barabara pia. Oh, lakini mimi kusema kweli kabisa, my most important camera ni ile ya barabara. Hii ya ndani ni yenyu. Muite ile ndio camera 1, camera 2, camera 3. So mimi camera 1 ndio the most important kwangu. I don't care about 2 and 3. 2 and 3 nimeimplement juu ya nyinyi. Ile wasee nione wajue who you talking to. Alafu audio ndio hii hapa, niko na audio hapa, natumia microphone. So I'm just broadcasting, self broadcasting. Same thing ya YouTube. Hopefully one person akuwe inspired ajue hii job ni trucking tu, no big deal. Naamka asubuhi na come job, narudi home jioni. Gari ni day cab, hakuna sleeper. Dirisha ndio hii hapa, ndio mwisho wa gari hapa. Sina sleeper by the way, hii ni day cab. Mlango mbili, that's it. Sina sleeper ama kitu yoyote. Lightweight ndio nibebe mzigo mob. That's what it is. Kama ndio maana hii ni day cab. I drive a day cab. Day cab ni ile haina kitanda. Sleeper ni ile iko na kitanda. So yangu ni day cab. Ukiwatch you kuwa inspired. Kuna wasanii madere. Whatever you're doing is the same thing I'm doing. The only thing ni ile mimi nili cover hii life yangu aje. I decided to learn a little bit of business skills. Nikanunua truck yangu, nikaregister business yangu. That's what I'm doing right now. So if you're driving, whatever you're doing is the same thing I'm doing. Maybe difference ile you're driving somebody's truck, ama you're driving your own truck, ama you're running your own truck. So mimi nakwambia those could be your dreams. You can do the same thing kwa country ile si yako kama mimi. Even though mimi ni American citizen by naturalization, still kweli kabisa mimi ni Mkenya bado. Unaona, hii tu ni ile nimekaa hapa nimepewa status. But mimi ni Mkenya bado. Mzalendo. So mwambie wase kama ija make it Kenya, sometimes huwezi kuwa, you can be, huwezi kuwa in the same place watu kama, napatia tu example number 10,000 people vying for the same thing na place kuna limited resources. Suppose kuna job 3,000 na kuna wase 10,000 jobless. Chances are you have in any percentage, you have 33% of getting that job. And 70, what, 33, 66, 67% of not getting it. No. So kama resources ni limited na watu ni wengi, tumia akili yako. Move yourself from competition when the place kuna less competition. Mahali uko more likely to get whatever you're looking for. Kama mimi TruckingIndustry mufanya hapa Minnesota, it's not for everybody. It's not everybody's cup of tea. It never used to be my cup of tea either. Lakini kuifanya is like something nimeangukia by accident. This is what pays my bills. Hii ndio ina fund lifestyle yangu by the way. Hii ndio my livelihood. Nikisema hivyo. Hii hapa hii. Just me driving every day. Rain or shine, winter, snow, cold weather, hot weather, doesn't matter. Hii ndio will pay my bills. Na iko very rewarding. Sababu kudrive hii gari, it pays me more than I need to be paid. One advantage, if you want to be encouraged, my friend, leo, that's what I'm doing. Alafu bado muda YouTube on the side. I've never asked anybody for any money. YouTube ni self-funded by my own charity. No, Al Haul Foundation. I exist, nasema tu. Al Haul ndio, kama una jina hapa ndio Maisha States na Al Haul. Hii video iko produced na Maisha States. Lakini courtesy of Al Haul. Naelewa? Al Haul ndio jina yangu, ndio hii hapa nyuma Al Haul. Maisha States ni social. Al Haul ndio main company. Albert Howling, maana yake ni hivyo. Ndio hiyo jina, somebody else took that name. So si yangu peke yangu. So but ni custom inaitwa Al Haul. So Al Haul ndio ina allow Maisha States kama film kwa hii truck. No. They allow it. Business to business transaction. Kuna ile mutual agreement NDA. Si NDA, nacheka tu. Nasema tu, by the way, nasema tu. Si non-disclosure agreement. Ah, si hivyo. Acha nipite huyu mtu by the way. Hii gari hiyo kimbia. Mtu ana vingi 550 horsepower. Angalia. Niambie bana. Kama 3. Acha niwacha steering mob na I'm having too much fun. No. Box truck. So nimeweka hizo lebo mbili. Maisha States courtesy of Al Haul. Tunaongea na watu wa Maisha States, naongea Kiswahili. Nikiongea English itakuwa kwa Al Haul peke yake.
Umeona sasa? Kuwa encouraged. Hii si scheme, by the way. Kama unaona kama ni scheme ile na try to make money, I don't ask anybody to pay me. Hii video, hii channel iko self-funded by me and my company. Kitu hiyo. See, I don't ask anybody for money. I don't sell anything. Labda I'm selling you a dream, maybe. Maybe it's a dream. Your own dream. Ile tu, ile urealize. Kama dream yako ni kudrive truck kama mimi, nakupatia ile manifestation of what your dream could be. Maybe. Maybe. Si lazima, maybe. I'm selling you a dream. Maybe. No. Or maybe not. Kuna sio kasirika wakiniona. Kama ule msee wetu unnamed, ajui jina, anasema I'm supposed to do videos like this. They're telling me what to do. Unaona? Na hata hajai fund hii channel, but they know anyway. Hii tuna unajua kuna vitu negative hizo kuwasha sana, by the way. Msana anaongea mbaya juu unaweza change life yake kabisa na hata ajui hivyo. Na kuongelesha vibaya, ajui potential. Pia mimi niko inspired na wase wengine, by the way. Si ati nilianzia tu bila connection. If you see me driving this truck leo, I'm standing on other people's shoulders. Hao ndio wali create hii opportunity. Mimi nikawafuata. So mimi na ile continuum. Hata mimi nikiwacha, somebody else ata continue hii dream. Last summer tulikuwa job hapa, by the way. Hii place. Hiyo job imepause mpaka next year. Inaitwa Rush Creek. So hii ni return trip ya leo on sub zero temperatures. Una mpaka gari ikidrive unaona moshi kwa gari. That's how cold it is today. Maple Grove. So nataka kuambia hivyo bwana, mi sina ubaya na mtu. I never have, never will. Kuwa tu na ile motivation. It's exactly what worked with me. Yani musha experience yangu. Do you know who inspires me? Nikiona msee akido kitu ile sijawahi do that I've never, ni kama yani ile, I don't know how seeing is believing. Mu believe hivyo. Kuna watu lazima you have to see it to believe it. Even though kitu na believe in si lazima ikuwe by sight, iza kuwa in your mind, uione kwa mind yako. But ukiwatch hii video inakuinspire, sawa. Usikuja hapo kuwe truck driver, kuja hapo kuwe anything you want. Alafu pia kuja uanze channel yako. If you want to share your experience yako, tusaidia wasee. Even I mean, I believe I have to give back. Whoever who share this information with me, through yeye, I'm sharing it to you for free. So you take it or leave it. Ni ile, if it's not your cup of cake, move on. If it's your cup of cake, sawa. Ukiona kama for the watch Ibra and watch Ibra. Kuna ma creator wengi sana, by the way. Na mu encourage wase, do YouTube. Kama kuna boy wangu mmoja aitwa Guru Visuals. And I'm subscribed, by the way. Nimeangalia lately amekuwa akona over 2000 subscribers. Na ameanza juzi juzi tu, by the way. Non-stop. Ni self, usikuwe creative, just be yourself. Share yourself, by the way. That's it. Everybody yuko unique. No. Kila mtu ni one of a kind. You are one of a kind. Hakuna mtu kama wewe. Naweza sema hata ile dare say in the universe. Hakuna mtu kama wewe. Ni wewe tu kipekee. Wewe tu, you're the only one. The only you. You're the only you possible. Nisikie msaki sema hivyo hata na borrow hizo words. You're the only you possible. Hakuna mtu kama wewe, by the way. So when you share your uniqueness, ni wewe tu. Itakuwa labda hujui kushika kamera poa. Believe me. Do you know how you learn how to do the camera? Kwani mimi nilijuaje naweza kamera hapa mbele? Idea tu ile, because I was doing it. Nikiongea na mtu kama wife hii story hiyo kama naongea tu na waste your time. Maybe anaona kama ako too smart. Hakuna noma, lakini mimi nakwambia tu wewe mse ule bila kunijudge, unaweza nijudge ukitaka pia. But you are the only you possible. Hakuna mtu mwingine. So when you decide to share your life and your experiences, ni unique. Hata mimi nafurahia. Nikiwatch Guru Visuals, musema check you mse, check you mse. Yaani singemjua in any other way than kumwatch. Nikiwatch Mrasta wa Bahrain, ako Bahrain. Namwitanga Mrasta wa ana jina yake but muita Mrasta wa Bahrain. Nikimwatch yeye, unaona, I'm vicariously living his life through the videos. Unaona kitu kama hiyo? Inamaanisha hivyo. Yaani anipatia ile opportunity ya kushare life yake.
Nikimake hii video ni ile tu I'm doing it for msana watch. Anybody out there. Pretty much content ni kama the same, but mtu akuongea every day. Kwa sababu every day ni different kwangu. Content ni the same. You'll see me driving truck na three cameras. Maybe the change angle ikuwe hapa, but ni ile mtu akudu, unajua hii truck ni mrefu. Naweka camera place I can get to it. Kama hapa si mbali, hapa si mbali, hapa si mbali. Naweza kwa passenger side, ubaya kwa passenger side itakuwa a little bit too much. Siwezi fikia. Maybe kama niko day off, juu mu make hizi video kama niko job. No, I'm getting paid sahi na job making this video. So it's more convenient for me to share my life. Nashinda mbona Albo kwa streets? Naweza ingia kwa streets pia, but mimi si mse wa streets. Hiyo ni ya Ibra. Ibra anajua streets. Yeye ni mtu wa streets bana. Ameanzia kwa streets. Mimi sikuwa mtu wa streets. Niko a little bit shy, which is true. That's just who I am. Naweza kubali. Na kuwa nervous, naangalia watu. Yeah, that's me. Probably most of us tuko hivyo pia. Hata wase unafikiria wako na hiyo wako hivyo bado ni ile tu au feel ni kama una you try, you learn by najua nikiingia kwa streets genuinely, intentionally, I can do it. Lakini siku hizi kuna ma rules mob za camera, kuna place huwezi ingia na camera siku hizi. So Musa hakuna haja ya kukasirisha wasee. Na tumefika, tumekimbia ni aje? Tumefika, naingia hapa sasa highway 169 South. US Highway 169 South ndio hii hapa. Exit ramp. Tumekimbia sana sijui. Sijaangalia magedha, sasa ndio kamera imerecord how long. Wakati tumekimbia sana, imekaa mbio sana. Niko empty, niko empty though, niko empty. Siko loaded, niko empty kabisa. Wapi hiyo quick up? Quick up ndio hiyo. Number 2 hakuna, tuangalie number 1. Connected. Oh, 27 minutes. Nimekaa mbio sana by the way. Lakini poa, tunaongea tu. Naona view mkiongea pia. Muongea ndio kama tuna have a conversation. Sitaki tu muwatch, itakuwa too boring. Sishangaa mbona Albo tuoshangi nje ya truck. I'm working, niko job. So this is where I work. Office yangu ni hapa ndani ya truck, si pale nje. Nje lazima niko na time. But siku hizi nina mtoi bana, niko na 1 year old. So kama niko home during my free time, I'm watching kids. Kid. Yeye ndio mdogo, ako na all my attention. Hao kubwa they can figure out things. Unaona sasa? Ako na story nyingine ya watoi, but then nawaambia inafaa ufundishe watoi wako wakuwe adults in a way. Kama na plan hivyo, niambia mtoi wangu mkubwa ule naishi na yeye. Kuna mmoja ako 14. Ule ako 14, yuko na mother yake mostly. So siwezi, sina influence na my first daughter, first born, anaishi na mother yake. So sinanga influence na yeye sana. Mumuona tu kama kwa vacation. But on a daily basis anaishi na mother yake. So siwezi influence the way I want. Lakini hao wengine hao tunaishi nao watatu hao, my son, my other son na my daughter. Nataka niwafungulie account yao. I'll start paying them once ameingia 12 years old. Naanza kumlipa mshahara. Namlipa every twice a week. Namwambia tu very simple. Nimelearn concept kwa mother fulani. Alisema hivi, this is what you do. Watoi wako wakishafika age fulani kama 12 hivi, wafungulie account. Alafu waambie this is what daddy and mommy are providing for you. Kama ni food ni free. Kama ni shelter ni free. Kama ni insurance, medical ni free. Si per se free, but I'll pay for it. I'll get the check. But if you want to buy anything on your own, your own things, I'll pay you a salary every 2 weeks. So it's up to wewe. Unajua nini? What am I doing? Hii ni very good concept. Nataka watoi wangu waje kudu hivi, ajue how to spend money independently. You don't raise your kids to be dependent. Unataka kuwa independent. So naanza na mtoi wangu every time mtu ana hit 12 hivi, namfungulia account, namfungulia credit card. Alafu namfundisha ndio, of course najua they'll make mistakes. But I want them to make mistakes kama if they're still in my household. Kwa nini? Uko 24 anza kumake mistakes 24, it might take you 7 years to recover. Kwa nini? Uta mess up your credit score so bad you'll never recover. Now when you're adult already, things are real. Unaona? The issue is real kama uko 20 something. But between 14 na 18, hiyo ni kama, I mean 12, hiyo ni 6 years of mentoring. I want to mentor my kids. Niwafundishe 12 hivi, bank account, debit card. Anza maisha. Ukichukua simu, you're the one paying for the phone. Kwa nini? Nataka namlipa mshahara every 2 weeks. Labda ni 1000 per month. Juu hiyo ndio unaangalia ile tax bracket. Tax bracket sahi, if you make anything between sema kama between 11,500 and below, hakuna tax, ni tax free. 11,600.
So mimi ndawalipa close to maybe 1,000 a week ama 8 ama 900 a week, 900 a month. So ni ile 450 every 2 weeks. That's it. Mshahara. Wala kutumia bills zao, wakuwa na savings, wa invest if they want to buy their own car from their own account. Every time mtu wangu anafika 12 hivi, maisha inaanza. 12 maisha ina set up. Hata nawafungulia credit card mapema, by the way, ni on the bill credit yao. That's what I'll do. I'm teaching them to be independent. Independent kabisa. Niambie kama ni idea mbaya. Sababu najua sometimes niligundua hivi kwa maisha yangu nikilearn hizi vitu. Every time unatry kuwa selfless kwa watu, you're building them. Sababu unawapatia ile the part of you that you'll be selfish about. Unaona, selfless, unawapatia, you're giving them the selflessness. Hey, nimeona hiyo VW mpya imekuja, Volkswagen Bus, ID Buzz, ID Buzz. Sijui kama mmeona hiyo gari. Ndawekea picha hapo, ID Buzz. Ni electric. I'm thinking of buying it, by the way, sijui. Yani it will be good for the family. Ni all wheel drive, ni electric. I think there's a buy hiyo gari, sijui. Kama wife atakubali. Ni Volkswagen. Unajua mwaka kwa Volkswagen family. Audi ni Volkswagen, by the way. It's just a premium Volkswagen, slightly premium. So that's what I want to do with my kids. Wakuwe independent. So it's something a nugget naweza share na nyinyi. Si serious. Mbona kama una watoi sahi, hujawafundisha hizi vitu, hauna do, that it gives you something to think about. How come Albo is able to do these things and I can't? Maybe you need to be where I'm at. Maybe. Kuja hapa mahali mimi niko. Implement the same things. Fuata carbon copy of what I'm doing. By the way, kama una feel kama uko left out, just do exactly what I'm doing. Takuwa poa. That's what I'm saying ile. Usimiss hata one bit. Exactly play by play. Chukua playbook yangu, sema nimecome States. Kuna vitu mob, unaweza kama hapa kusoma, by the way. Ukisoma kama utakujua kama umekam kusoma, hujakam wewe ni non immigrant. Number one, kuwa na girlfriend kama wewe ni chali, kuwa na girlfriend mtu wa Marekani. Juu mkioana hivi utakuwa raia pia wewe, utakuwa na green card. Kama wewe ni dem, olewa na mtu wa raia wa hapa. Usiende kuoa mtu wa Kenya tena unless una plan kuhama mkimaliza kusoma. Sawa, hivyo tu. Hii ni straight up. It's not me. I'm not the one making the rules. Rules zina exist hivyo. Kuja hapa kusoma kama F1, useme ati oh, maisha ngumu, maybe you didn't have a mtu akwambia hizi vitu kweli kabisa. Oa, oa mapema, olewa. Kwa nini? Hiyo ndio pathway ya kuwa raia. Uko na green card hivi, msee wangu, fuata story yangu. Anza business, tafuta job, fanya one year experience, grow your business. Mimi nakwambia it's very fulfilling. Mu work hard, true, honestly speaking. I work very hard. Leo nimeamka kama kawaida saa 10 asubuhi, toka kwa truck kama 6, check mataya, taya moja ilikuwa low nikaijaza, na freeze maboringo bana 10 minutes najaza taya. Lakini guess what, iko poa, nimeangalia saa hii. Hebu niangalie, niko na hiyo nini scale hapa hivi. Tire pressure monitoring. Hii truck ina tire pressure monitoring. Imagine, I'm driving a premium truck. Inaniambia mpaka tire pressure. Mbele 98, 99, 91, 89, 91, 87, 91, 100. In everything inaniambia hii truck. Hii ni premium truck. Umeona hivyo? Ni kama gari ndogo. Niko freeze maboringo mbaya sana. But nilibeba kama mutenza kama chai. Kuna besti yangu mmoja aitwa Mnesh. Alinitumia majani chai mingi sana, masala tea. Ah, nimezikunywa ni aje. But leo nimetake break leo. Leo nimekula Milo. Niko na Milo leo. Iko wapi hiyo kitu? Kwa hapa hivi. Sisi tumia hizi matumbler hizi. Unaona hii? Nilimaliza already. Unaona iko empty. Iko empty, nimekunywa yote. Eh, nimemaliza yote. So hii ndio inani keep warm. Nakunywa asubuhi kabisa. Jale iko hapa, kofia iko hapa, kila kitu. Pia na mpaka ma gloves, by the way. Unaona koti ndio hii, koti ni electric. Na plug in battery alafu ina ku warm up. By the way, kama hujaijua. Electric, by the way, hii ni electric. Na plug battery hapa chini, alafu nafinya button hapa juu. Kama nadanganya, ndio hii hapa hivi. Button ndio hizi hapa juu. Unaona button ndio hizi. Hizi button hizi nafinya hizi. Ina ku warm. Iko na kama ma coils ndani ina ku warm. Umeona sasa? So sikii baridi, freeze mabaringo. Na vaa gloves, niko mpangoni. Hapa nimeregulate nini temperature juu niko na heat na kila kitu. That's what we do, man. Tunafanya hivyo kila siku. So nimeingia job site hapa hivi na tani hii ni moja hii. Naitwaje? Mendelsohn H. Hii ni jina kama ya ni kama Mandela but ni Mendelsohn. Ile ya ki Norwegian whatever, sijui ni I don't know where they came up with the name. Mendelsohn Business Plaza.
Labda ni msee alibuy hii property yake. I don't even know. Sijui. Naangalia history maybe. So naingia hapa itwa City of Golden Valley. Hii ni mtaa yao, wanataka ku clear clear hizi mamchanga, wa prepare more for next year. Unaona? Hizi zile ma city project kama wana repair barabara, pothole, hapa ndio dump vitu. So what we are doing ni ile tunawapatia hizi nini, we are moving the, naona kuna karao hapa. Nashuka ama nini? Oh. Sasa waonangi kama asubuhi niko na truck tani hivi kapata msee ameniingia hapa ndani, yani anataka kusneak in na shindani aje. Ndio hii property ya city Golden Valley. Sijui kama nafaa kurecord hapa, but ni yard tu, ni yard by the way. Nothing secret. Au dump dump ma vitu hapa. Talodiwa pale mbele kama mnaona, sijui hiyo view inakaaje, but talodiwa pale mbele. Na face jua bana, itakuwa poa sana. Jua imeanza kwenda west, jioni jioni imefika. Ndio hiyo bana. Talodiwa pale mbele. Sasa wasema ndio hivyo bana, hope nimemesha kitu fulani hapa hivi na track kwa short ile vile mwisho life yangu. Number one ni ile mu make video ndio ni wa inspire. Mtu akiniona nikido, if I can do it. Ordinary, mimi ordinary guy. Ordinary by the way, nothing special na mimi. If there's anything inakaa special ni acquired. Sijui kama ina make sense. Anything inakaa special kwa Albo. Move wa miwani kwa sababu macho yangu iliharibika kama na do computer. Nothing special, navanga tu miwani. Okay, niko na iWatch, hii nimeinunua. iWatch, Apple Watch. Nimenunua Apple Watch. I track down my steps zangu. Na simu mbili, moja ni personal, nyingine ni business. Nothing. Mi ni very ordinary. Everything I have nimeiacquire, nimeitafuta. Everything I know nimebuild. Very ordinary guy. Nothing special na mimi. I'm not talented ku act. Sina, sijui kudo YouTube ku go viral. Muongea tu vitu najua, the book that I read, nikikumbuka things that inspire me na share on a daily basis. That's all I do. So if I can do it, you can do it too. Actually, you can do better. Kwa sababu ile my limitations itakuwa strength kwako. Me, the only thing that limits me sahii ni watoi wangu. They are young. Wewe kuja hapo utakuwa na watoi, you can move faster. By the time unakuwa na watoi utakuwa na ume leverage, umekuwa na, by the way, kukuwa mdosi is not about working hard, ni leveraging opportunity. Una leverage. Mimi as a trucking na deni. But what did I do? Diligently, consistently, nikalipa deni nikamaliza. So the fact that nili pay off deni yangu, that's why nimeendelea na business, nimegrow. Si ati kitu ati somebody gave me some, no, hapana. Everything niko naye nimeitafuta mwenyewe. Meaning you can do it too. That's the beauty of it. Kama nimedo, guess who can do it too? You can. You don't need me. Come on. Mi ndakuinspire too, but you can do it too. That's how good it is. Hii kitu. Sijui nikwambia mara ngapi. Hii gari iko mbele, huyu ni kuzo. Distant cousin. Amekuja hapa hivi amepata license, ameenda over the road, amebuy truck na deni. Niambia usiogope deni by the way. How else are you going to grow? Somebody's giving you debt, ni ile bank imekupatia pesa ile si yako, ni yao. They gave you the money. So use that money to your advantage to build your business. Ukisema ati wewe uko na ethics gani uombage loan? So sawa, then you better have cash. Because if you come from a rich family, hautaomba loan. That means even trucking itakuwa beneath you. Unaelewa? If trucking is beneath you, hiyo nini loan is beneath you, maybe you don't even need a loan. And fanya business zingine za real estate or something else bigger than this. But ordinary people like me, we do ordinary things. We take ordinary inakuwa extraordinary. What does that mean? Tunachukua ordinary, tunaweka one step ahead. That's it. I can do it, you can do it better. Hiyo ndio theme. If I can do it, you can do it better. Kumbuka hivyo nimesemaje tena? If Albert can do it, you can do it better. Period. Hakuna kitu ingine. Very ordinary doing extraordinary things. That's it. Zinakaa extraordinary. Kwangu ni extraordinary. Muji surprise. I have to pinch myself in the face. Is this really real? Ndio hiyo basi. Sasa basi nashukuru sana. Kama una swali yoyote comment down below. Nimeexpress, mi siwezi kubring states by the way. Nitapatia steps how to, but siwezi kubring hapa hivi. In case you need my perspective on how to come to states, nitakwambia. Ni free service. I don't charge anybody anything. Unless you want, ukidonate kwa hii channel, inasaidia watu wengine by the way wanaona hizi video. That's what it is. Una swali, comment down below. Utaku get in touch. Information yangu iko kwa description ya hii video na video zingine zote by the way. Thank you for watching. See you on the next one.
Acha nimalize video na history ya minus 14 degrees Celsius leo.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Below zero. Peace.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
See you in the next one.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ngori.